Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Watu wengi tuliweza kushuhudia siku ya jana ilikuwa ni siku ya kuzaliwa na ni siku maalum kwa msanii ZUCHU, na tuliweza kuona ni kwa namna gani familia yake pamoja na marafiki zake walimfanyia surprise ya party. Lakini watu wengi wakawa wanajiuliza kwa nini katika hiyo party msanii Diamond Platnumz hakuwepo. Lakini pia Diamond Platnumz alizua maswali baada tu ya kushindwa kumposti msanii ZUCHU. Hakuna chochote ambacho alikiandika katika mitandao yake ya kijamii. Diamond Platnumz aliendelea kupromote nyimbo zake, lakini hatukuona picha yoyote ya ZUCHU, labda akimtakia heri. Kumbe Diamond Platnumz ameamua kuja na staili mpya, na hii ni staili nyingine kabisa, staili ambayo mashabiki wengi sana wa msanii Diamond walikuwa tayari wamekwisha izoea. Ni ile staili ya kwamba ikifika birthday kama hivyo, anaamua kumposti mpenzi wake, alafu baadaye akimpatia zawadi anamfanyia pati kubwa. Lakini kwa sasa hivi amekuja na staili nyingine, hajamposti ZUCHU katika mitandao yake ya kijamii, lakini pati ambayo amemfanyia ameifanya hivi siku ya leo ya tarehe 23 mwezi wa 11 badala ya siku ya jana, siku ya kuzaliwa kwa ZUCHU tarehe 22 ya mwezi wa 11, jambo ambalo kila mmoja ameshangaa na kujiuliza Diamond Platnumz alikuwa na mipango gani? Kwa nini asingemfanyia ZUCHU party siku ile si ya jana, siku yake ya kuzaliwa ambayo ametimiza miaka yake 32, lakini yeye akaamua kumfanyia party hivi siku ya leo. Lakini yote ya yote tunaweza kusema ni party ambayo imekuwa ya tofauti sana, haijawahi kutokea. Msanii Diamond Platnumz amemfanyia surprise kubwa sana ZUCHU hivi siku ya leo, na hiyo party imeweza kufanyika kwenye boti, yani wako katikati ya maji, boti lipo katikati ya maji bana, watu wanaenjoy mziki mkubwa, marafiki, ndugu, jamaa wameweza kuwepo katika hilo eneo wakiwa wanaenjoy, na inaonekana wazi msanii Diamond Platnumz na yeye pia alikuwa akienjoy na msanii ZUCHU, jambo ambalo limewafurahisha sana mashabiki zao na limewaonyesha kwamba Diamond anaweza asimposti ZUCHU, lakini tayari ZUCHU yupo ndani ya moyo wake, tayari ZUCHU ana alama kubwa sana kwenye moyo wake. Hivyo basi mapenzi ya kupostiana sio kwamba ndo mapenzi. Diamond Platnumz ameweza kuonesha watu kwamba anaweza akafanya kwa staili nyingine, sio kila siku watu wanazoea staili ile ile kwamba mpenzi wangu akiwa na birthday au mpenzi wangu akiwa na shughuli natakiwa nimposti siku ile ile. Basi naweza hata nikakaa siku mbili, siku moja ndipo nikamposti na ndipo nikamfanyia surprise au shughuli yoyote. Na ndicho kitu ambacho Diamond ameweza kukionyesha hapa. Ameonyesha mashabiki zake kwamba anaweza akafanya tofauti na vile ambavyo alikuwa akifanya hapo nyuma, jambo ambalo kila mmoja amefurahi na kuona kwamba Diamond anamjali ZUCHU, Diamond anampenda ZUCHU, jambo ambalo hatukutegemea sisi kama mashabiki. Tulidhani labda huenda Diamond ameipotezea hii siku muhimu ya ZUCHU, kumbe kuna jambo alikuwa analipanga, kuna jambo ambalo tayari alishaliweka vizuri. Jana ZUCHU kaenjoy na marafiki zake na familia nzima, lakini leo ameamua kwenda kuenjoy na mpenzi wake Diamond Platnumz, lakini pia na marafiki zake kibao ndani ya hiyo boti. Wamejaa marafiki, kuna mziki mnene, wameweza kuenjoy na tumeweza kuona namna gani Diamond Platnumz huwa anajisikia furaha anapokuwa karibu na ZUCHU, na mara nyingi sana tukiwa tunamuona Diamond pamoja na ZUCHU wakiwa wanacheza, kila mmoja anafurahi, anaona ni kwa namna gani wanapendana, lakini pia ni kwa namna gani msanii Diamond surprise zake zimeendelea kuwa za tofauti zaidi, jambo ambalo linaendelea kupelekea ZUCHU akampenda zaidi msanii Diamond Platnumz. Ukiangalia hiyo picha hapo ambayo wamepiga ni picha moja fulani hivi ambayo ni ya furaha sana, na wanaonesha ni kwa namna gani mapenzi yao yanaendelea kuwa ya furaha leo, kesho na siku zote. Lakini pia ubunifu mkubwa ambao Diamond Platnumz mara nyingi huwa anaufanya katika mahusiano yake ni kama huu. Ukiangalia hajaposti jana wala hajamfanyia sherehe jana, kaamua kumfanyia sherehe hivi siku ya leo, siku moja baada tu ya siku yake ya kuzaliwa. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.